Mazishi ya Philip Mutuku aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya Royal Media Services tangu kuanzishwa kwake yalifanyika nyumbani kwake huko Kilisa, kaunti ya Makueni. Mwenyekiti wa Royal Media Services Dr. S.K Macharia na naibu mwenyekiti Bi Gathoni Macharia walihudhuria mazishi hayo, ambapo wamemwomboleza pakubwa marehemu na kumtaja kama mfanyakazi aliyejitolea kwa dhati kutekeleza kazi yake.
Kilio, huzuni na wingu la simanzi ndiyo taswira iliyojichora usoni mwa familia, marafiki na wote wanaomjua marehemu ambao walijumuika hapa kuomboleza kifo cha jamaa ambaye kwao ni zaidi ya rafiki.
Mungu si ndio anawezesha watu kuishi? Kwa hivyo mimi niko na Mungu.
Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari S.K Macharia na naibu mwenyekiti Bi Gathoni Macharia ambao wamemjua marehemu kwa zaidi ya miaka 40 wakiwa miongoni mwa waliomwomboleza mwenda zake, huku wakimtaja kama mtu aliyejitolea siku zote kufanya kazi yake kikamilifu.
This is a promise I make. Whether it is classroom I'm going to come and build, or build or fence the school as they were saying, or whatever. We are going to come back and we are going to do something for Mutuku so that in future generations will remember always that there was somebody who was called Mutuku. By the way, I did not know Mutuku's middle name. All these 41 years, I did not know Mutuku's middle name. I have just read it on this cross.
God has taken Mutuku. I remember the last time I saw Mutuku in hospital, he cried tears of joy. And I had no words to tell him. I just said, "Mutuku, tunakupenda sana." And Mama Caro, the way you said, you and Mutuku, you are a great couple. We will always remember you.
Jumbe za kutia moyo pia zikienezwa na mkuu wa vipindi na matangazo katika kampuni ya Royal Media Services Fred Afune, aliyekiri kufahamiana na marehemu wakati wote akifanya kazi kwenye shirika hili.
Come and pick me up during office hours and drop me back. And from that time, we developed a relationship and understanding like a father-son. So it's sad to see him go, but rest in peace, Mutuku.
Mbali na kuwa miongoni mwa wafanyakazi wa kwanza wa kampuni ya Royal Media Services mwaka 2001, marehemu alimtumikia mwenyekiti kama dereva mwaminifu kuanzia mwaka 1977. Ameaga akiwa na umri wa miaka 70 huku akiwacha nyuma mkewe na wanawe wane pamoja na wajukuu 6. Hapa katika Royal Media Services tunazidi kuitia katika maombi familia ya Bwana Mutuku na kuwatakia faraja wakati huu mgumu. Makorongechi, Citizen Nipashe.